Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.
Mwalimu Hassan, tuangalie kwanza dhana ya kuoa au kuolewa tena.
Asante sana. Kwa kawaida wanandoa tunafunga ndoa na wenzetu kwa mahaba yote na tunakaa kwa miaka kadhaa. Wako wanokaa siku chache sana, wako wanokaa sana, lakini nafika wakati watu wale kwa sababu mbalimbali wanaweza kutengana, aidha kwa sababu ya kifo au wakati mwingine ni kuachana tu na hatimaye kila mtu kwenda kivyake. Lakini inafika wakati tunasema kwamba maisha wache yaendelee. Kwa hiyo mume anaweza akapata mama mwingine akamuoa, ama mke akapata baba mwingine akamuoa. Au wakati mwingine kuna watu wameachana siku nyingi, lakini wakaona hemu sasa turejeane. Hiyo pia nayo tunaita remarriage, eh? Wanarejeana tena. Au wakati mwingine mtu ana mke lakini kaongeza mke mwingine, hiyo pia nayo tunaita ni kuoa. Sasa haya yote yasipozingatiwa vizuri, mambo haya yanaweza yakapelekea ndoa ile kutokuwa imara na hatimaye watu kuachana.
Kuachana.
Na ndio maana uzoefu unaonyesha kwamba watu ambao wameanza kuachika mara moja wakaolewa kwengine ama wakaoa kwengine, maanake ndoa hiyo inahitaji uangalizi wa hali ya juu, vinginevyo inawezekana ndoa hiyo isifike mbali sana. Na swala la kuoa ama kuolewa tena, hili tunaweza tukalielezea kiutamaduni. Baadhi ya tamaduni zinaruhusu hilo, baadhi ya tamaduni hawaruhusu hivyo. Kama inakuwa kinyaa, kama inakuwa laana na mkosi, maanake mtu ukisha kuolewa, umeachika, umeoa, You are not allowed, huruhusiwi kabisa.
Yani ukaolewa tena.
Zipo hapa hapa Tanzania. Lakini kuna dini, hasa dini ya Kiislamu tunaruhusu, lakini inategemea kama mtu ushamcharaza tatu, kumwoa tena ngumu, hadi aolewe na mtu mwingine, alafu baadaye mzee ujitathmini sasa, inatokea.
Mwingine aachwe.
Lakini madhehebu ya Wakristo, mfano Roman Catholic, Wakatoliki wao, manake mtu ukimuacha ndo yani hakuna masuala ya kuachana, tatengana tu. Kwa hiyo huna uwezo wa kwenda kuoa kwengine ama ukaolewa kwengine. Wa Anglican wanaruhusu, naweza mkatengana, mkaachana, wewe ukapata mzigo mwingine na mwenzio akapata mzigo mwingine, maisha yakaenda mbele. Protestant nalo ni dhehebu, hawa wanaruhusu kuoa na kuolewa tena, lakini maana yake pasipo na budi sana, si kitu ambacho tayari wana entertainment. Swala la divorce, kuachana, hawalifurahii sana, maanake lina vizingiti vingi, lakini inafika wakati unaruhusiwa. Kwa hiyo swala hili lipo tena, lipo worldwide kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa mila na desturi za jamii husika biashara. Naam.
Tunaona watu wanapooana hubarikiwa kupata kizazi ama watoto. Na wanapotengana wanaolewa kwengine kwa upande mwingine. Tuangalie hawa watoto. Watoto wanaweza wakachukuliwa wakalelewa na mama wa kambo ama na baba wa kambo. Je, na hawa watoto tuangalie nao wanaweza ikawa chanzo cha kuleta mfarakano katika ndoa?
Na hicho ndio chanzo kikubwa. Kuna kitu kinaita family blended issues. Unaposoma mada hii remarriage, kitu cha mwanzo kinaonyeshwa kile family blended issues. Tukisema family blended issues nini? Family blended issues manake ni hali ya mchanganyiko wa watu katika familia. Baba ulikuwa una watoto wako, mama ulikuwa una watoto wako. Kwa hiyo mnaoana sasa, mnaweza mkakutana na watoto tofauti. Hapa pana mambo mengi ya kutokezea. Jambo moja, makubaliano. Ambia bwana, mimi nakuoa, lakini bwana watoto wao watano bwana mimi siwezi bwana. Wapeleke kwa baba yao au wapeleke sehemu nyingine. Au sio?
Hawezi sasa.
Hawezi kuwalea baba mpya. Na zaidi anafikiria masuala ya kiuchumi zaidi. Sio? Wako wengi wanafanya basi nitawapeleka kwa bibi yao, basi nitawapeleka wapi na wapi na wapi. Sasa nini kinachotokezea baadaye? Mama yule anapokuwa mbali na watoto wake, roho yake haimpi. Hata ile ndoa aliyokuwepo hana furaha nayo. Lakini wakati mwingine inamjia imani kwamba huyu bwana anasema ananipenda mimi, kwani hawapendi watoto wangu? Sasa hii nayo Inaweza ikapunguza mapenzi. Au wanangu huko wanateswa, hawalishwi vizuri, mi naona bora
Nikae nao mwenyewe.
nikae nao mwenyewe. Kama ukae nao mwenyewe basi wewe nenda hapo, talaka inasi mama, sio?
Inasimama.
Wako wengine maskini wanakuja, wale watoto wanatelekezewa nao, wanatokezea mume mpya anakuja ustawi wa jamii, manake nataka kuolewa, kwa hiyo manake watoto mwalee serikali, tutawalewa mpaka lini? Sasa baba yake yuko wapi? Baba yake tumegombana. Sasa taratibu za kiustawi manake tufanye tathmini, tujue baba yake, kwa sababu huko peke yako wewe mama, lakini na kina mama wanang'ang'ania lazima watoto walee wao wenyewe. Lakini katika kuwahudumia watoto, hapa ndo pana fitna kubwa. Watu wengi wanasema mama wa kambo wana shida. Kweli wako shida ya mama wa kambo mara nyingi itategemeana na yeye alikuzwa vipi. Mama wa kambo aliyelelewa na mama wa kambo mwenye chuki hutoboi mtoto, chuki zile utaambukizwa nazo. Mama wa kambo aliopitia child complex trauma, kateswa anakotoka, katelekezwa, ni mtu wa shida na dhiki. Mama wa kambo huyu hatolea kwa mapenzi, na si wa kambo tu, hata watoto wake aliowazaa watachezea ngumi mtawalia seuze wa mwenziwe, sio?
Na mtoto wake mwenyewe.
Sasa mama huyu anaweza akapata changamoto kwa sababu pengine yeye kusema yake kwa ukali, uende chuoni, sichokwambia uende chuoni nitakupiga. Na mtoto akiambiwa vile, akirudi baba yake, mama ambia atanipiga, vitoto vinanywea. Unajua kuna tofauti ya mtoto kugomba na mama yako mzazi na kugomba na mama yako ambaye sio mzazi. Mama mzazi atakugomba baadaye, mama nataka hivi. Lakini mama wa kambo akikugomba au mama wa mbali akikugomba, manake unakaa distance hivi. Kuna kitu kinaitwa emotional distance, unampa masafa na unahisi kwamba kukaa na mama huyu ni idhlali.
Usije ukapata kipigo.
Umeelewa? Na hapo inaweza ikawa ugomvi. Mama mzazi, watoto wangu nasikia huko bwana wewe wanateswa, nataka watoto wangu. Ndoa inapata migogoro mbali mbali. Na mume huyu, usiwatese bwana Asha, hawa watoto unawatesa, mimi kuna taarifa sizipati mpaka majirani wananiambia. Sasa mwanamke anasema aka, ina maana majirani ndio wanolea, mimi nawalea hawa nsiwagombe hakadha. Lakini na mwanamke naye wakati mwingine anakuja na watoto wake mle mle, manake watoto wakiwagomba anawagomba wake, wangu mimi ndo hawagombi. Unaelewa vizuri eh? Na wakigombwa atakwambia manake anawagomba watoto wake kidogo tu, wangu mimi ndo anawagomba kwa makelele.
Hata wagomba. Kwa nataka
Na pengine mlikubaliana mwanzo biashara, basi watoto nitawalea, lakini baba yao kila mwezi ana shida, anahudumia kila kitu, sio? Sasa inafika wakati baba unaweza kumwambia manake kweli watoto wale pale ashinde hata kuwanulia nguo, kweli sio wake, lakini si ulisema mwanzo babake anahudumia kila kitu? Umenielewa vizuri eh? Au wakati mwingine sikukuu sasa baba yao atawaletea, lakini na wewe mwanamume unaona kama ubinadamu, watoto wangu nitawanunulia nguo 4, lakini kwa vile hawa na baba yao, lakini wanangu nitawanunulia mbili mbili. Hapo hapo kwa mwanamke utapata ugomvi hapo. Maana watoto wake kawanunulia nguo 4, wangu mie viguo viwili.
Anaambia nguo nne.
Kweli mwanamume ndo ana imani huyo? Kumbuka alisema mwanzo baba yake pia anaweza kuwa, alimradi kuna fitna za kiwango cha lami katika maisha.
Kuwalea, kuwatunza.
Sasa haya yanaweza kutatulika, tutakuja kueleza mbio, lakini zaidi manake mke na mume wanapoingia tena katika ndoa lazima table discussion, wakae wajadili misingi mizuri ya kuwalea watoto wa. Na niwape tanbihi wanaume wenzangu, wakati mwingine unaweza ukalea mtoto wa kambo kama mtoto wako uliyemzaa, na usiwabague. Yule mtoto akaja kusaidia zaidi kuliko hata yule mtoto wako uliye mzaa.
Sawa.
Kwa hiyo kutenda wema, ambaye nasema kila siku biashara, ni kuekeza. Albirru la yablagh, wema hauozi, sio?
Ndiyo.
Naam.
Msikilizaji, tumeona kuhusiana na migogoro kwa upande wa watoto inavyoweza kuchangia talaka ama katika kuleta migogoro ndani ya ndoa. Sasa tuangalie katika upande mwingine, mke au mume kulinganishwa na mke au mama au mume aliyepita. Wengine wanasema ndoa ya mwanzo sijui ndo ndoa ndo nini. Kwa hiyo kule kote ambapo umetoka katika ndoa ya kwanza ukaenda katika ndoa nyingine kunakuwa kuna mifarakano.
Yes.
Kwa hiyo wengine wanakuwa wanaulinganishwa hapo.
Ni kosa. That is, kama tunasema kisheria, that is criminal offense, kosa la jinai katika mapenzi.
Swala la kumlinganisha, hata kama huna ndoa nyingine, yule mwenzio tu kumlinganisha na mwingine, hili ni swala ambalo baya na linaharibu sana mapenzi, kwa sababu kila mwanandoa hupenda aonekane na mwenziwe kwamba yeye ni bora kuliko mtu mwingine yoyote.
Mm. Ndiyo.
Hili si swala zuri, lakini hili ni kosa sana wanalifanya baadhi ya watu, hasa watu ambao tunasema wana emotional disorder, hisia zao kuzidhibiti wanashindwa. Inawezekana kaingia katika ndoa nyingine kweli, inawezekana aliyopita alikuwa na mapungufu yake na ubora wake, sio?
Mhm.
Inawezekana na mwingine, lakini hapaswi mtu kulinganishwa. Unapomlinganisha mtu unamwambia kwamba manake afadhali mume alonioa, mimi alonioa alikuwa hanisimbulii hivi. Sawa, ni tabia mbaya hiyo, sio?
Mm.
Au mimi mume alionioa ilikuwa kila Ramadhani hapa napewa 300,000 nikatafute sikukuu.
Sasa ilikuwaje ukaondoka?
Umenielewa vizuri? Sasa hii inaweza ikampa wasiwasi sasa yule mume.
Eh. Mhm.
Akaona mtume hapa mkifanya maziara jamaa anarudi kwa bwana wake.
Mm. Anaweza mm.
Umenielewa vizuri eh?
Mm.
Lakini kuna watu wengine pia tunalinganisha mpaka katika masuala ya kilimo. Mimi sasa ni kweli sasa ndio naenda katika ndoa, mimi sijakuzoea, mimi si enjoy.
Mm.
Watu ambao walipasuka na mishipa ya haya na kutojua ndoa ni nini wanasema hivi. Au wakati mwingine mtu hana furaha tu, hakwambii, lakini analinganisha, pengine kwa kuhadisia shoga zake, mimi nimeingia tu huku, mwanamume mwenyewe akija anatembea rembea vitu tu, lakini alivyokuwa Lukman yule, kila kitu chake anaweka kwa mpango, maanake kaondoka kwenye ndoa, haja move on. Sasa ni watu wepi wanaopata tabu na walolinganisha? Watu wengi ambao wanoacha bila kutathmini hisia zao kwa wenzao, wanoacha bila kuvumilia udhaifu wa wenzao, kwa kutotambua pamoja na madhaifu yao wana wema wao. Hawa wakiingia katika ndoa ndio wanapata tabu sana, kwa sababu wanaanza kubaini kwamba kumbe yule tulioachana hakuwa na shida sana. Lakini inawezekana vile vile yule aliyeondoka alikuwa ana shida kweli, ana maudhi kweli, na huyu wa pili wala hana shida, lakini kuna kitu kile kumove on, kwa sababu sisi tunapendana kwa mambo mengi.
Mm.
Unaweza wakati mwingine mtu anakufanyia maudhi, lakini kila mtu ana uniqueness, ana upekee wake wa kipekee. Bwana huyu ana matusi, anayeshambulia, lakini kwa huduma hana shida. Bwana huyu hana huduma, lakini nikimwambia afue anafua, akinini ana, umeelewa vizuri eh? Na katika watu ambao wanapata tabu sana na majuto yao yanakuja mara moja, watu waliopitia child complex trauma. Kwa sababu unapopitia mapito magumu katika malezi na makuzi yako, inakupa, au hata kulelewa na single mother, mama peke yake, ama kulelewa na jinsia ya kike, hii inakupa tabu sana katika maisha yako kutafuta correct person wa kuishi naye. Kwa unaweza ukaishi na mtu ukaenda naye katika ndoa, ndo mumeo wa mwanzo, lakini kuna mtu mliahidiana, alikuwa mpenzi wako, yule ukamuona si sahihi, ukarudi kwa mawasiliano, japo una kwenye ndoa, nimeolewa tu lakini na shida zaidi na kumiss.
Mm.
Unaelewa vizuri eh?
Eh. Mhm.
Sasa unatoka hapa, anakuja mwingine ndani kwenye ndoa, kwa hiyo unakuwa kumbe una changamoto zako wewe za uvumilivu. Na ndo kesi nyingi tutegemee biashara, ndoa nyingi kupata misukosuko, hasa kwa wanawake, kama hatutonyoosha utaratibu wetu mzuri wa kuleana. Utelekezaji huu wa ovyo ovyo inaweza ikapelekesha. Kwa hiyo yote hayo yanaweza kumfanya mtu kila kati alinganishe. Na cha kushangaza sasa, anaweza kaolewa na wa mwanzo akamlinganisha, akatokezea wa pili, kila anayekuja akamuona bora yule.
Mm. Akalingana
Tafsiri yake kumbe tatizo si waume, tatizo lako wewe kuwa na emotional insecurity, hisia zako haziko sawa.
yeye mwenyewe. Mhm. Mhm.
Naam.
Mm. Kwa hiyo unatakiwa wote kuwasoma, kuelewa tabia zao na kuzivumilia, uweze kuvumilia.
Yes. Maku, yes. Hapa tunapata picha kwamba kumbe kila binadamu ana upekee wake.
Mm. Ndio, watu wote sio sawa.
Yako mambo yana furutu ada, sio?
Mhm.
Inafika wakati itabidi lazima uchukue maamuzi magumu. Lakini yako mambo ambayo kumbe ni ya kawaida tu. Kuna baadhi ya tabia nyingine, hili pia biashara watu walijue. Unaweza ukamuona mtu ana mashaka, kumbe matatizo unayo wewe ya kisaikolojia. Watu wengi wenye OCD, Obsessive Compulsive Disorder, kama ni wasiwasi fulani hivi, hawa mara nyingi wasipopata counseling hawezi kudumu na wanaume, ama mwanamume hawezi kudumu, kwa sababu nature ya watu hawa wanapenda vitu kwa ukamilifu wake. Anaweza kufanyiwa kitu akaona si bora, bora afanye mwenyewe. Hii inamuumiza mtu. Kwa hiyo unahisi bora mtu fulani atakuwa sahihi, akija utagundua mambo ndo yale yale yanajirejea na kujirejea na watu wenye borderline, emotionally unstable, wakati mwingine wakati kafurahi hapo hapo kabadilika, kafurahi, yani mood swing zina change, naye huyu anaweza akawa ana shida na akatumia ule ule.
Inacheza.
Watu wenye paranoid, watu wa kutuhumu sana, hawajui hata wanataka nini, mawivu yasiokuwa na mpango, hawaamini wenzao, wao wako bora. Hawa pia wanaweza wakasafa katika mahusiano na wakapelekea kila mahusiano wakaona bora zaidi kuliko yale yanayokuja. Kwa hiyo ulinganishaji nao ni stumbling block, ni kikwazo biashara. Naam.
Aha, Mwalimu Hassan, yote 9 10 kuna watu wanaolewa wakishaachika, wakipata mume mwingine ama mke mwingine, huwa wanaazimia kwamba kumkomoa yule mume aliyepita ama mke aliyepita. Je, hili nalo tuliangalie.
Ni bonge la mistake. Sisi tunaambiwa tuwaoe watu tunaopendana, tunaowapenda. Unapoachika katika mapenzi yoyote, yawe ya ndani ya ndoa ama nje ya ndoa, lazima utulie kwanza kabla kuchukua maamuzi mapya, kwa sababu unaweza ukafanya haraka wewe ukawa moyo wako hauja move on, ukataka uingie mahusiano mapya kwa hisia tu, kwa ari tu, kwa misongo tu ya mawazo, ukagundua baadaye kumbe umeondoka kule umeenda kwingine, lakini bado moyo wako uko kule.
Kwa ari
Na pengine mnaweza, pengine mtu wewe umeachwa, mtu kakuacha, maskini na yeye anasema kwamba ndo kaniacha, tuache tusubiri, pengine atarejea. Na mwanamume anasema pengine nimemwacha, lakini pengine atajifunza. Kila mtu anamtega.
mwenziwe.
Sasa unawezekana wewe ukenda ukajiachia huko ukasema kwamba mimi namtia adabu, sio? Sasa nyote mkajikuta mmo katika mahusiano, lakini mahusiano yana shida. Coping mechanism yenu mkajifanya kugombana, mnabifu sana za watoto. Watoto wangu unawatesa, taarifa mimi ninazipata na huku manake watoto wangu hamnaga ya watoto, mnapendana, lakini mme move on pasi na kufikiria. Kwa hiyo kitendo cha kutoka katika ndoa moja na kwenda katika ndoa nyingine kwa kumkomoa mwingine, utamtesa mwanandoa mpya, kwa sababu utakuwa upset. Bibi yangu anapenda kusema kizungu cha haya mambo umeweka upside down, ndio kizungu chake peke yake.
Na hilo ni COVID.
Yeah. Sisi tumesomeshwa na wazungu upside down.
No.
Shikamoo Bi Zakia. Basi ndio hivyo biashara. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo ukimkomoa mtu unaweza ukajikuta yule aliyekuoa ama yule uliyekwenda kwa ari humpendi. Na kama mtu humpendi vizuri, anaweza kukufanyia kila zuri, ukajiona wewe huko sawa. Na tabia hii wanayo zaidi wanawake, kama kukomoa komoa fulani hivi, hasa wale arrogant woman, wale wanawake arrogant, tuseme wale wenye viburi viburi. Wako mijana dume vile vile tuna viburi, tunafanya kwa ari, wale sifa sifa, lakini baada ya siku chache unajua hasa na kitu gani kinachomfanya mtu asi move on kirahisi. Wema. Kuna watu wanajitahidi kadri ya uwezo wao, na wewe unahisi kwamba hawa hawana zuri. Toka katika ndoa ile uone unaweza ukalipata jini bahari huko.
Nikakukomoa.
Hali ikawa ngumu kwa kweli. Biashara.
Naam. Katika kukomoana huku Mwalimu Hassan, pia kuna baadhi ya wanandoa ambao wameachana tayari, wanapo kwenda kwa upande mwingine, sasa wanakuwa wanaingiliana katika ndoa zao.
Ndio.
Yule atanini hivyo kisingizio nini?
Watu.
Watoto. Hatusahau yeye tayari kishaoa huku, lakini bado wanakwazana, hawaishi kulumbana, kisingizio ni watoto.
Ndio. Na hiyo ni athari challenge moja ya remarriage.
Mm. Mm.
Remarriage hii kama watu wanaoa tena kuolewa tena katika mahusiano mengine, moja ni hiyo interference of the ex husband or wife, maingiliano yale ya mke aliyepita na mume aliyepita.
Mm. Mm. Aliyepita.
Wakati mwingine mtu anasema kwamba mimi nimekuja kwa watoto saa 7 za usiku, mmewaletea chips. Umeletea chips saa 7 za usiku, mtu kalala na mumewe shekhe, au sio?
Eh,
Au mtu saa 5 za usiku mmekuja kumtizama Musa, nimeambiwa na majirani anaumwa, 5 za usiku.
na majirani.
Maneno vizuri. Sasa hiyo interference ipo.
Mm.
Au wakati mwingine nimekuja kuwapima nguo sikukuu. Sasa kumbe kuna uwezekano wa kuwekwa coordinator, mratibu wa mambo yale, either bibi, either shangazi au whoever, akaambiwa bana, nina shida na mtu fulani lakini kama wamekubaliana vizuri, si watu wenye beef ya ugomvi, lakini isiwe mara kwa mara kuingilia.
Mm. Mm.
Lakini kuna interference nyingine, wanasema nasikia tukaolewa huko, ana tabu kakondeana, inakuhusu nini?
Mm. Wewe kususu nini?
We si ushaacha mzigo. Yes. Na wengine anaweza akaolewa, sikia kaolewa na babu mtu mzima, anakuhusu nini?
Mm. Eh, na utu uzima wake.
Hata we babu mtu mzima mwenyewe sikampenda. Kauli zote zile zinaashiria kwamba huyu jamaa katoka, lakini haja move on effectively.
Mm, lakini bado mm.
Kwa hiyo interference wakati mwingine inakuwa na wengine inawezekana aliyemuoa ni jirani pale pale, maskini wala hakuwa na mahusiano, lakini umeachwa bwana Bibi Fatuma, basi nitakuja kumwomba Mungu.
Mm. Mm.
Sasa kamuoe yule uone.
Mm. Alafu pia alikuwa mtu wake.
Yule hata alikuwa mtu wake yule ndio alioniharibia ndoa yangu bwana, kaniharibia ndoa.
Mm.
Sio kuharibia ndoa yako shekhe, unachoshindwa kukila wewe usikitie ila, au wewe ukisema wa nini wenzio wanafikiri mtampata.
Ndio.
Na ndio watu wengi wanaoachwa. Moja miongoni mwa counseling na maelezo nayo hapa, naambia mama, unapoachwa au baba unapoacha, usifikirie ndio mwisho wa matatizo. Na hii zaidi nawaambia watu walokata tatu, ikiwa moja mbili, tunawasihi warejeane, kwa sababu biashara unapoachika kuna baadhi ya mambo unaweza, moja inakusaidia wewe kujifunza.
Mm.
Inawezekana umeachwa wewe ndio mwenye matatizo kwako, jifunze basi ujue namna gani kuishi na watu.
Mm.
Moja. Pili, inakufanya sasa wakati mwingine uwe uko huru, maana unaweza ukakana katika ndoa ukakutana na jahili hilo likakusumbua, halijui ndoa, halijui haki wala wajibu ni nini, shida hiyo. Sasa na hii inaweza kupa msongo, pengine ukitoka pale unaweza kuwa huru. Lakini nyingine, wewe wakati uko kwenye ndoa watu walikuwa wanakuheshimu tu, hawakufuati, lakini wako watu walikuwa wanakumezea mate. Sasa siku utakaoponyoka na watu wakajua kuna watu wanakunyatia na kuchukua mzigo kiroho safi.
Mm.
Natumia sana lugha za vijana wafahamu, na wakati mwingine wapate entertainment, waburudike.
Mm. Ndio.
Najua kuna watu wanacheka cheka baadhi ya misamiati tunayotumia.
Mm. Mm.
Zote hizi wakati mwingine inaweza ika. Kwa hiyo si kila mtu anayetoka katika ndoa kaachika ndoa akae alie ahuzunike. Huwezi jua Mwenyezi Mungu akutengenezea kitu gani. Wako watu katika ndoa wanashtua kitu kwa ndoa sasa.
Mm.
Wako watu katika ndoa wamepewa ukimwi maskini. Wapo watu katika ndoa wamepewa maradhi mabaya ya kudumu hakadha. Kwa wakati mwingine inapotokezea hivyo, hopefully pengine Mwenyezi Mungu anakuwa amekunusuru na jambo fulani, na pengine kuna neema nyingine inakuja. Lakini tulizokuweko sasa, tujitahidi kuzidumisha ndoa hizo, tusitoke. Sawa sawa biasha, mtu alokusafiania halafu baadaye ukafanya baadhi ya mambo mengine, muda ule wa kufanya matendo yako ndio unapokea simu, uko wapi kwani?
Mm.
Nipo maskani kidogo. That we call telepathy. Wanafilosofia wanaita telepathy. Nafsi vile vile zinawasili. Ya, hizo ni nadharia za kidini zaidi.
Hasiliana.
Twende mbele.
Mhm. Tuangalie hii nayo dhana ya mhalili na inavyoathiri ndoa. Unakuta wanandoa wengi wanaachana, lakini bado kama nilivyosema kwamba bado wanatakana, wanapendana. Kwa hiyo wanaamua kutumia huu mhalili ili kuweza kurudiana tena katika ndoa.
Yes, mhalili baadhi ya wenzetu wanaweza sifahamu sana, ni terminology ya kifiqhi hiyo.
Mm. Mm.
Maana yake ni wale watu waliachana talaka tatu, Na kwa sheria zetu za Uislamu mtu yule lazima aolewe alafu na umuoe. Kwa kuna watu wanapangana alafu lakini ukweli ni hivi Biashi, mtu mliachana talaka ya kwanza, talaka ya pili na talaka ya tatu ni mara chache sana, hata kama utaenda muhalili, watu hawa mkenda mkawa compatible, ni mara wapo, lakini mara chache mno.
Ya tatu.
Mimi nawajua watu wengi wanaenda, kuna somebody alioa akaachana naye talaka tatu, na aliachana naye kwa sababu ya masuala ya kufumaniana haya, akaolewa na mtu yule yule aliyemfumania miaka 5, akarejeana naye tena yule wa mwanzo, kwa sababu talaka zilikuwa zimekwisha, hakufika hata miezi 3.
Ndiyo. Wakacha.
Wasijidanganye watu, wasije kujidanganya, kwa sababu mkono wa Mungu ni mrefu, unaingia pale, sababu nyinyi mmeingia kimchongo, sio?
Hapa ndo yayo kwa yayo.
Na Mungu anakupigeni vile vile kimchongo, hamdumu.
Kimchongo.
Naam.
Tuangalie na mke ama mume kuzungumza mara kwa mara kwa simu na aliyekuwa mwenza wake. Pengine mbele ya mkewe ama mbele ya mumewe. Anazungumza na baba fulani, anazungumza na nani?
Kesi hiyo nimeipata siku za karibuni tu pia kwa client wangu, ni tatizo.
Mhm. Mm.
Kuna kesi nyingine, manake nini? Manake wewe ukisha kuingia katika utawala mpya, mume lazima uwe mtiifu kwake. Mmekubaliana vipi? Hakuna hata mwanamume mmoja atakayeridhia visimu vya mara kwa mara kwa ex wako. Mapenzi ni hisia, na katika mapenzi kila mtu anataka awemo peke yake katika moyo wa mwenziwe.
Mm. Ndiyo.
Sasa visimu mara kwa mara, vipi mmekuona, vipi unaendeleaje? Yani ni kitu ambacho hakita. Ndio maana jamani, kabla hatujaachana tunatakiwa tutafakari, na hizo ndio changamoto za kuachana.
Mm.
Hatujawa tayari kuachana, tusiachane, kwa sababu vinginevyo tunaweza tukang'atuka tukaja kuzitesa familia zinazokuja baadaye na kupeana misongo mikubwa ya mawazo. Kwa hiyo wewe madhali una familia yako mpya na yule familia mpya, tena umwambie hasa, ikiwezekana mblock, bwana utaniharibia ndoa yangu, bibi utaniharibia ndoa yangu.
Mm. Ndiyo.
Kama mnatakana hazijesha, basi msisumbuane. Dini inaruhusu oaneni tena kama talaka hazijesha, kuliko kuwasumbua watu.
Mm.
Kwa kweli hii inawapa stress sana wanandoa wapya.
Mhm.
Naam.
Tuangalie nayo kwa upande wa maumivu yanavyoweza kuathiri kwa mwenza aliyepita.
Yes, hiyo tunaita trauma, na hilo ni miongoni mwa athari ya remarriage.
Mm. Mm.
Biasha, inawezekana mtu alikuwa katika ndoa ile alipata maumivu ya mateso, maumivu ya kudhalilishwa, inapelekea mtu huyo akapata tatizo la kutomuamini tena yule mume ama mke aliyekuja.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukijitahidi kujipamba na wema, yule mtu asikuamini bado, au akakwambia mimi wanaume nawajua mie. Tena siku za mwanzo tu ya ndoa anakuambia nawajua, huna cha kunidanganya mie. Sasa wewe unaanza kujiandaa kisaikolojia kwamba hapa mambo, kwa sababu tayari yule mtu anaingia katika ndoa haja move on, anaingia na kitu tunasema emotional baggage. Emotional baggaging manake nini? Manake umetoka katika ndoa iliyopita na majeraha yako hayajapona, majeraha yale hayajapona, unaendelea nayo katika ndoa nyingine.
Mm.
Hali hii inapelekea mtu huyo, ukisikia mtu anaachika hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, si kwa sababu yule mtu muhuni, si kwa sababu yule mtu labda hana maadili, ni kwa sababu ya majeraha yasiyotibiwa. Kwa hiyo maana yake nini? Tunapoingia katika ndoa za pili, tuandaane kihisia, kimaneno, na kila mtu kumpa assurance mwenziwe, bwana we, hapa umefika.
Mm.
Kama ni Kigoma basi hapa ni mwisho, sahau yote. Alikuwa anakufanyia nini mama wewe, hapa upati kitu hicho. Mume wangu nitakufanyia wema. Ukiona zinakujia zile hisia, vuta hisia njema, hatimaye utamuva. Lakini katika watu wanaoongoza vile vile kupata tabu katika maisha haya ya ndoa, hata maisha mengine yoyote, ni wale child complex trauma. Narejea tena, kama ulipigika kihisia za kimakuzi ya koshi data budhiki malezi yale, halafu ukaingia katika ndoa ukapigika tena, ndoa zitakazofuatia zote ama nusu na robo zinaweza kwako wewe zikavunjika, na hapo ujue tatizo linakuwa si la waume tena, Tatizo linakuwa ni lako wewe kushindwa kumiliki zile hisia za, kwa sababu ukivurugwa kihisia, changamoto nyingi za kihisia biasha ni mbaya, kama hivyo tunavyoziona, sijui emotional baggage, emotional dysregulation, emotional lack of emotional intelligence, emotional instability, emotional distance, zote hizo ni product ya wewe kuvurugwa kihisia toka huko unako toka.
Mm.
Naam.
Hebu tuangalie tu katika sekta nyingine, sekta ya kifedha nayo na changamoto zake katika na mara nyingi hujitokeza kwa familia ambazo familia mbili zinazotaka kuhudumiwa.
Naam, hilo nalo lipo, na ndio maana nasema watu kabla hatujaachana tutafakari, ndugu zangu. Nazungumza vitu hivi kwa hisia na kumbana na vitu vingi kule ustawi. Unapomwacha mkeo ana watoto wanne, watano, sita, saba bila pengine sababu za msingi, na ukatafuta familia nyingine, nako itaongezeka familia. Familia ile ikiongezeka, kipato hakiongezeki, pengine zitataka kuhudumiwa. Ndo pale tunapopata tabu wanaume wengi tunapoacha, tunapotelekeza watoto kihuduma, kwa sababu huku ofisini una mkopo mkubwa, sio?
Maana kule umeshaacha, umeacha na watoto, huku umeshaoa tayari.
Unachukua kisabeho tu kidogo tu, sio? Lakini huku una watoto, huku una familia mpya. Umeelewa vizuri sijui? Sasa familia mpya hii zitataka kuhudumiwa, ndo pale unapokuwa mkali, ukija kwa mkurugenzi, usishughulishe, mimi silipi. Shekhe, nakumbana na zilzala huko, na wengine hunitishia kabisa, eh? Tutafika mpaka sema na rais bwana. We sema, bahati nzuri hakuna kitu kizuri kufanya kazi kwa kujiamini,
Ndio. Ambia wewe nenda.
hakushughulishi mtu yoyote. Hata hivi vituo wakati mwingine mtu unajua, sisi kwa mujibu wa kanuni zetu hatupendelei kuwekwa vituo vya yatima. Anaweza likaja kigogo kizito, manake ndo hutaki kuanzishwa vituo. Mnataka kusaidia watoto, tutengeneze utaratibu kuwasaidia katika familia zao. Watoto hawa mnaowalea katika majumba hawa, athari zake kubwa kuliko hizi faida mnazoziona. Mtoto ambaye alizoea kupewa kupewa kupewa, fanya tafiti, watoto waliolelewa katika makazi yale, wengi wao, hasa wale ambao watakuwa na maisha duni baadaye, maisha yao mengi wanaishi kwa kutegemea watu wengine. Kwa lugha nyepesi, wanapenda kuomba sana. So, ndivyo walivyozoeshwa mazingira ya kutegemea, lakini haya hatuyaoni. Ukisema unatishwa tu kwa rais, ipelekeni vituo hatutaki. Naam.
Mwalimu Azali ishasema apelekwe.
Apelekwe tu. Sababu Mheshimiwa Rais muelewa mno.
Hebu tuangalie sasa katika suala la uaminifu, namna ambavyo linavyoweza kuathirika kwa wanandoa katika ndoa ya mpya, ikiwa mtu katika ndoa yake ya mwanzo alisalitiwa na kule aliko sasa anakokwenda.
Hii ni tatizo kwa sababu na sana wale temperament ya melancholic. Melancholic ni temperament, ni personality au ni haiba ya baadhi ya watu, wale watu ambao wako wakamilifu, wanajitahidi wasimkiri mtu. Biasha huyo unavyotaka anataka kama ni mwanamke. Ukisema mapambo, ehe. Ukisema sura, aha. Ukisema kipato usinambie. Yaani kila kitu, full package. Na anamtreat mumewe vizuri. Na wako wanaume vile vile ni husband material. Sasa hawa kwa sababu ni watu wa kufikiri sana, ni watu manake ni impositive. Wakipata jambo wana rethink, wanafikiri na ni wepesi kupata stress. Hawa wanapopigwa matukio ya usaliti, sifa ya mwanzo wanachelewa kuoa. Sifa ya pili, kumwamini mtu mwingine inachukua muda kweli. Sasa hawa wanaweza wakapata shida. Lakini wale wale ambao wanapata child complex trauma, kwa sababu naturally watu waliopigika udogoni kihisia, kimateso, kishida, nature yao moja ni tatizo ambalo wanalolipata la uaminifu. Wengi wao wanakuwa hata uaminifu wao wa kawaida si mzuri, uongo unatamalak. Kwa sababu ndio tabia, walijengwa mazingira, itabidi watafute namna ya kujihami. Namna yao ya kujihami kubwa, wanatengeneza uongo wakubalike. Fitna, kundi kubwa la fitna ni hawa waongo, si wote lakini wengi wao wanakuwa ni hawa. Sasa matokezeo yake siku watakaoingia katika ndoa wakaona hapa nimefika, angalau nimepata faraja, alhamdulillah, Mungu, nishateswa sana, mume wangu ndo faraja yangu, mke wangu ndo faraja yangu. Afu anakwenda kule anapigwa matukio, naam, hatomwamini Mtu mwingine na atakwambia nioe tu. Tafuta katika mitandao, tunaambiwa samanini sana, au wanaume wote dogi hao, tunaitwa madogi siku hizi. Tafuta historia ya mwanamke ambaye unamuita mwanamume wote dogi, alipigwa tukio la uaminifu.
Mm.
Kwa hiyo akaweka law of generalization, wanaume wote tunaambiwa hao, lakini na baba yake naye si yumo katika grupu hilo au kamtoa na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo yote hayo yanatokezea. Watu wengi waliopigwa matukio ya usaliti wakiingia katika ndoa nyingine wanawapa tabu wenzi wao.
Mhm.
Kwa hiyo kabla hujaingia katika ndoa nyingine, jitahidi zaidi kupata counseling psychology. Kwanza mimi niipongeze biashara ya serikali.
Mm.
Sasa hivi kila kituo cha afya unachokiona wewe, Mheshimiwa Rais amepeleka watu wa ushauri na saha.
Mm. Aha.
Si hayo tu, yajayo yana neema tupu.
Mm.
Kuna pale kwetu tuna Pamoja Project, kuna jengo kubwa mno Mheshimiwa Rais anakuja kujenga la psychosocial.
Sebleni.
Tunatafuta location kwa sababu inadhaminiwa na World Bank.
Okay. Ah, ndio.
Mheshimiwa Rais anakuja kujenga mjengo mkubwa mno. Biashara, una changamoto, kuna baba chanja, unaenda hapa unapewa ushauri na saha.
Unakwenda hapo. Mhm.
Nani wanafanya hivyo? Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi.
Mhm.
Vipi?
Tuangalie familia inavyoweza kuwa na changamoto katika ndoa ya pili.
Yes. Familia ina matatizo.
Mhm.
Wakati mwingine sie vijana tunataka tuoe mishangazi.
Mm.
Mimi na miaka 25, 26, 30, sio mimi natoa mfano, eh? Mimi sasa nishakuwa mhenga, miaka 40.
Mm.
Sasa mapenzi hayachagui biashara. Naweza kuwa na miaka 25 akampenda mama miaka 35, mama miaka 40, lakini sasa wazee anaoa mjane, hatutaki.
Mm. 40.
Kwani unakaa naye wewe?
Mhm.
Kwani wangapi wanaoa wajane na wanaenda vizuri tu?
Mm.
Tusiingiliwe vijana.
Kwani mjane naye si mtu?
Tuna mjane zae si mtu. Na tena unapata mahaba ndindi ndindi ukenda huko.
Eh?
Kwanza ana uzoefu, pili anajua kulea, tatu anakutengeneza kiasi ambacho unajihisi kama mtoto mchanga hivi. Biasha, mbona cheka?
Kwani hapa nafikiria familia kwani inakuwa ina dhana gani kwa yule mtu mjane ambaye anaolewa na kijana ambaye bado hajaingia katika ndoa, ndio kwanza ndoa yake ya kwanza, wanakuwa na maneno mengi hapa.
Wazazi wanapofanya sherehe, wazazi wanapofanya sherehe za watoto wao, ndo hasa wanaoa, wanataka kujipanga, wamnunulie hichi na hichi na hichi na hichi.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa mshangazi, ushaolewa ndoa tano, alafu kila ukilifikiria lile begi ndo nampelekea huyu.
Mm. Na pengine hata familia nyingine isitafuta sasa hiyo mbanjo isiwepo.
Yeah. Sasa mbanje hilo moja, lakini ni sababu ya kijinga tu, ni sababu ya kijinga tu.
Eh. Mm.
Au watu wengine wanafikiria mwanangu ndo nitaonekana nimefanya harusi kubwa huko, shoga zangu watanionaje? Bora Musa weka uwe mwari, hafu mjane wako utamuoa pili, mwanao ndo unampa mzigo zaidi.
Eh. Mm.
Mruhusu akija, nataka mruhusu, mshaurini kihekima.
No.
Kama ni mtu anaonekana jini bahari atamuharibia, basi aelekezwe vizuri madhara atakayoyapata.
Mm. Mm.
Na kama mtu katulia, mwacheni ajimwae babu.
Mm.
Lakini hilo moja. Lakini la pili, kuoa tena, hasa mawifi wana fitna.
Mm.
Inawezekana mume kaoa tena, lakini ana mkewe wa mwanzo, akaenda kwa mke alomuoa, wifi yangu wala usishughulike, hamna chochote, mama ala hampendi.
Mm. Eh. Hakushughuliki. Eh.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Au mtu anaweza akaposti tu katika status yake, mimi wifi ninomjua ni Asha tu, au wengine si watambui, alafu mke wa pili anaona ile status.
Mm.
Alimradi unapo deal na hisia za wanawake, maana yake ni tatizo.
Mm. Tafrani.
Wiki ijayo biasha ni ruhusu vipi changamoto ya fitina.
Mm.
Hapa hatutazami wakwe na mawifi, tabia ya fitina tu kwa ujumla inavyopelekea talaka na watu kuachana, na hizi tunaweza tukazirejea baadhi.
Mm.
Kwa hiyo hili nalo linaweza likawa ni tatizo.
Mm.
Au wakati mwingine mimi nimeoa lakini nataka niongeze mke, au sio?
Mm.
Mke ninayemuoa hajawahi kuolewa. Kwa familia za unaolewa na mtu ana mumewe, ame mambo hayo sitaki. Tafuta mtu huko ambaye hana mtu, ndio hanza mnaoana.
Eh.
Lakini je, unajua atakayemuoa ni nani? Anaweza kuolewa na bachelor husband muhuni tu, anaweza akaolewa na mtu ovyo.
Mm.
Lakini kwani watu wote wanaongeza wake ni wahuni? Sio? Kwa hiyo anaweza kupata haki zake na stahili zake. Kwa hiyo yote haya, na hasa ni wasihi mno wazee, mwanao kama kafika umri wa kuolewa, hakuwahi kuolewa, na pengine yuko mtu anataka kumuongeza na mshampima, hana tatizo, Pelekeni mwenenu akatengeneze maisha, na msimuandae ukienda huko utarogwa, utauli, hakuna tayari. Kama mna wasiwasi huo, mgongeni visomo vizuri tu, ende huko akatengeneze maisha. Vinginevyo ndio watoto sasa wanafika mpaka miaka 35, 40, wazuri tu, hakuelewa kwa vikwazo vya wazazi wao. Naam.
Majirani sasa na wanatia wanakuletea salamu au maneno kwamba watoto wako wanalelewa hivi vibaya na mama kambo hivi na hivi. Majirani nao wana mambo yao.
Ndio.
Hawa tulizungumzia vipi hawa?
Yes, hili tunalikuta sana ustawi wa jamii. Kuna aina tofauti. Inawezekana yule mama alipokuwepo kuna siku watoto wake anawagomba, anawarudi, sio? Lakini na mama aliyekuja mpya kama mzazi atawagomba, atawarudi. Sasa ule muda wa kuwarudi inawezekana wale wakapeleka taarifa, au wale majirani hawana uhusiano mzuri na huyu mama mpya.
Atawarudi. Na yule aliyokuja ndiye.
Kwa hiyo hii wanaweza malipo yao wakapeleka salamu kule kwa wale, lakini wakati mwingine taarifa hizo zisipuuzwe. Inawezekana kuna mambo mengine mabaya yanafanyika kweli, lakini mara nyingi kama baba anakuwa smart, hata watoto wale wakiwa na mama wa kambo, basi watoto wao hawawezi kupata tabu. Baba akiwa sio smart, bendera kila kitu mama huyo aliyofuatia, watoto wale wanaweza waka, na awe mjanja, kwa sababu kuna mama wengine akija baba anajifanya mwanangu vipi, mwanangu asha kakulia chips mama, kafanya hivi mama, nampeleka nini mwanangu, akitoa mgongo tu ni kuoneni mfanye jambo fulani. Haya, semeni kwa baba yenu, semeni. Watoto wakitaka kusema wanaonyeshwa macho makali, wasiseme. Hayo yote yapo, lakini narejea tena, hii itategemeana na makuzi na malezi ya mama huyo wa kambo, hofu yake ya Mungu, mapenzi yake kwa watoto na mapenzi yake kwa mume. Maana ukipenda boga maliza basi.
Na mti wake, upende na mti wake. Aya, ni kwa haraka haraka Mwalimu Hassan, muda tena umetukimbia. Ni vyema kuweka matarajio makubwa katika ndoa mpya, ambapo kule mwanzo ulikuwa unaona hivi, sasa huku nako ni vyema.
Yes, unajua kuweka matarajio makubwa kwa jambo lolote kibinadamu si vizuri. Lazima uweke na baadhi ya percent zikusaidie pale usipofanikiwa, iwe faraja yako.
Ndiyo.
Hali kadhalika katika ndoa zetu tunaenda nazo, manake nini? Manake twende nazo taratibu taratibu. Ukitaka hafla umeingia leo siku ya pili ukataka ndoa imara kama iliyopita, hakuna. Katika ndoa kuna compatibility. Lazima ifike wakati mlandane. Mnaweza mkapendana lakini msilandane kitabia. As time goes by mnaweza mkaendana, mkarandana na hatimaye mapenzi yakawa bulbul na yule aliyepita ukamsahau pia. Lakini yote hayo yanahitaji subra. Ni wanasihi mno watu walioachana, sio inamaliza eda leo, si mbaya katika dini, sio labda ziwe zimeisha tatu, umemaliza eda, pengine tafakari siku mbili tatu kidogo, utizame, je, kuna suluhu yoyote? Kama hakuna suluhu, basi utatafuta plan B ili upate faraja zaidi. Na wiki ijayo biasha wasikose.
Na wiki ijayo sema changamoto ya fitina, mada ya fitina, mada fitina inavyoathiri ndoa ndiyo mada ya wiki ijayo, panapo majaliwa.
Yani tunazungumza mada ya fitina kiupana, inavyoathiri ndoa.
Mimi jina langu Asha Haji, tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim. Pia mpiga picha kwa kuingia kule kwenye ingia ku YouTube kuandika Busati Online TV, huko utakuta vipindi, mfululizo wa vipindi hivi, na mpiga picha wetu kwa siku ya leo ni Ashura Mzee Rashid kutoka Sha Production, na fundi wetu wa mitambo ni Hamad Bakari. Nikushukuru kwa kuweza kuungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Tukutane tena wiki ijayo. Wiki ijayo tunazungumzia fitina.
Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.